Mama. Yaani nikija tu hapa lazima unipakichike na kazi mbili tatu hivi. Niachagi tu hivi hivi.
Nilijua tu mwanangu utasema. Wote uvivu tu. Umekuja kwa kazi gani hapa Serobata? Sinaona chafu mwanangu. Kuku wanalala tu mwatajaa viroboto.
Ni kweli ndio maana ile banda pia hata hivi mama anajitahidi kulisafisha safi. Liko safi.
Ndio hivyo tena. Wafanya fanya kumalizie baba. Uvivu huo umekujaa.
No, mimi mwanao sio mvivu, sio watoto pale yenyewe ninapobebwa hivi.
Sasa unasikia Magufuli kasemaje hapa kazi tu. Unakumbuka leo?
Hapa kazi tu kweli.
Ndio.
Sawa mama.
Ah.
Hai. Alafu mama, kuna kitu nimekumbuka.
Nini tena ushaanza?
Kwa sababu ni cha muhimu. Ngoja tu nikae chini hapo nikueleze.
Nini?
Mama, mimi mara nyingi sana nakuaga na marafiki zangu. Na marafiki zangu tunapokuwa pamoja, majina yao wenzangu unaweza kukuta Amiri, unaweza kukuta anaitwa Mohamedi, Huseni, lakini mimi naitwa Masumbuko. Alafu kibaya zaidi wananicheka na wanasema kabisa kwamba inawezekana hata maisha yangu yanafanania na hili jina. Inaniuma sana, inaniumiza kichwa sana. Mama, hivi kwa nini mimi niliitwa Masumbuko?
Mwanangu, story ndefu sana. Kipindi nimepata mimba mimi, baba yako ndo aliamua kutoa hilo jina. Azaliwe mtoto wa kike, azaliwe mtoto wa kiume, akaitwa Masumbuko. Kwa sababu changamoto kubwa sana tulopitia katika maisha yetu mwanangu.
Basi sawa mama, hamna jinsi, kwa sababu ni kitu ambacho mmependa wazazi wangu mimi niitwe hivyo, kwa hiyo siwezi nikawavunja moyo. Mimi nimekubaliana na hilo mama. Itakuwa tu nimekubaliana na hilo. Hamna shida mama. Sasa mama, mbona unalia? Mama, usilie basi mama, usilie. Mama. Mama, mimi ningejua hata nisingekuuliza mama. Mimi nisingekuuliza kweli tena mama. Basi mimi sikuulizi tena. Mimi sitokuuliza tena.
Mwanangu, umenikumbusha mbali sana.
Sawa mama, sasa mimi ndo sitaki ulie mama. Unalia vipi? Mimi nimeuliza tu basi sirudii tena mama.
Na kwa nini umewaza nini kukumbuka kitu kama hicho?
Sawa? Mama, mimi nimewaza tu kwa sababu mimi wenzangu ndo ananiambia hivyo, kwa ndo maana mimi nikaamua mama nikueleze hivyo. Kweli tena mama. Basi mimi sikuulizi tena mama, sitaki ulie, nyamaza.
Nimekuelewa mwanangu.
Sawa mama.
Nimekuelewa.
Basi sawa.
Nikikwambia utosema.
Mimi nasema niambie, mimi sitosema kwani unijui?
Unamjua yule dada?
Upi huyo?
Ule muuza samaki.
Ndiyo namjua.
Basi yule dada muuza samaki shoga yangu. Kumbe anauza samaki huko analihudumia libwana.
Hivi hajielewa yule.
Mwana mzima.
Mimi hata siyawezi hayo kula yangu yenyewe anisumbua. Ndio nikafanya kazi mje nimlishe mwanaume na usu. Mimi nahisi kidogo atakuwa ana utindio wa ubongo.
Ndio hivyo hivyo ndio ninavyomuona mimi. Halina hata haya.
Hana hata haya, hajielewi yule, hajitambui.
Yaani ule mtu mzima kweli jamani.
Unatutia aibu wanawake wenzie.
Wewe acha tu. Yaani hapa ninavyokuambia hapa, nimepita pale amekaa eti ndio kwanza anampa hela.
Bo.
Anajira.
Mambo tena. Poa.
Eti ndo mdogo wake mwanachuo.
Namjua mdogo wake yule ajisha.
Anajishaua. Muone kwanza sura ilivyomparama.
Nakwambia kapauka.
Eti anajifanya yeye ndo yeye, mtaa mzima anajulikana yeye.
Atufikia hata sisi hajajulikana na nani.
Bora yangu mimi wenzako nimevaa dela ila ninavutia.
Tukipita tunaonekana. Yule sasa kavaa suruali haonekani mbele wapi nyuma wapi.
Ajifanya kaone eti kapeupe.
Mbele ya kucheza nyuma kutikisika.
Anajifanya mweupe kisa anajichubua. Mwenzangu na mimi nitanue hiyo kaleti nijichubue.
Shoga inahusu.
Wewe sio kutaka niwe mweupe. Basi shoga subiri subiri, usimwambie chochote, umesikia eh?
Sawa. Mimi siwezi nikasema na kuambia tu naongea mangapi shoga yangu.
Ne, basi na leo yawe hivyo hivyo.
Waenda wapi kwanza nikuulize?
Naenda kwa danga langu huko mwenzangu limenimisi, limenipigia simu.
Wewe nawe.
Wewe hutaki hela? Maisha yenyewe bila hela baba.
Haya. Poa basi nisalimie.
Anda kusalimia usiwaze.
Haya.
Mwanangu Masumbuko, naangalia maisha jinsi yalivyokuwa magumu sasa hivi.
Ni kweli mama, kweli hali mbaya, sio kwetu tu. Kila kona ukizunguka stori ndio hiyo.
Maisha yamekuwa magumu sana tangu baba yako hapa ameondoka mpaka hivi leo, hali imekuwa ngumu sana.
Lakini mama, kwa nini baba akakimbia majukumu yake?
Mwanangu Masumbuko, unanichekesha, sio nacheka na kudharau, ila nafurahi tu. Haya ni majukumu yako mwanangu. Matatizo yote inabidi wewe mwenyewe ndio yabebe, kuumwa, kula, kufanyeje, inabidi upambane kila hali na uwezo wako wote. Mimi nipate kula nishibe.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo unamaanisha unaniambia mimi sije nikawa ni mtu mwenye kukimbia majukumu yangu kama baba?
Aswa mwanangu. Wewe mimi jukumu lako. Inabidi upambane, mimi nipate kula nishibe, kila kitu.
Basi hamna shida mama.
Sawa.
Mimi sitakuwa kama baba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Unapotoka asubuhi muombe Mwenyezi Mungu. Ukilala usiku muombe Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mungu amtupe mja wake, atakusaidia tu.
Nashukuru sana mama kwa maneno yako.
Sawa.
Nimekuelewa.
Hapo upambane tu na kazi, nipate kula nishibe, malazi, kila kitu.
Sawa.
Wewe ndo babangu.
Sawa mama.
Ase. Hizi mbao natakiwa muwe mnamwagia maji kabla mjaanza kufanya kazi.
Sawa boss.
Sawa eh? Mnamwaga maji vizuri ili tofali iweze kuwa stable. Sawa eh? Piga kazi, piga kazi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Bana bosi, samahani.
Ndio.
Bado tulikuwa tuna shida kidogo, tunapita kutafuta tafuta angalau kibarua na sisi tunaweza hizi kazi. Kwa hiyo ndio maana tukaja kukuomba hapa.
Natafuta kazi. Mimi nilijua labda nyinyi mnahitaji biashara hapa tufanye biashara. Sisi hapa tunafanya biashara tofali bwana. Hatugawi kazi kama mnavyofikiria kwamba tunagawa kazi kama tunavyogawa njugu njugu tu.
Sawa bwana, nimekuelewa, sisi tunaenda.
Acheni mambo ya kivuavu bwana. Na iwe mwanzo na mwisho bwana kukanyaga katika eneo hili bila taarifa yoyote. Asa sitaki nione njuguru yoyote hapa katika eneo langu.
Sawa bosi.
Nataka heshima na adabu kwenye eneo langu hapa. Hii biashara bwana. This is a business.
Pumbavu sana. Hao ndio wezi hawa. Wanatubebea hivi vitu vyangu, wanaenda kupasua pasua kuni unapeleka kwa mama ntilie. Shut up. Piga kazi, piga kazi.
Muda bwana. Mama huyo.
Mama huyo.
Naona wanangu mmetulia hapo hatari.
Ah, mama wangu ya. Mama, mbona hizo ndizi nzuri hivyo?
Hayo yaacha. Ndio faida ya shamba.
Na hicho kisamvu.
Kisamvu nataka kupikia mlenda.
Mama, hicho kisamvu cha mlenda ndio kipoje?
Ujala kisamvu cha mangilika. Nyumbani kule tunaita kisamvu cha mangilika, iko tena nani yaka. Vizuri tu.
Sijawahi mimi kula kisamvu cha mlenda. Ndio kwanza leo mamangu ataka upike nikiona. Sasa unakitwanga unakikatakata?
Unatwanga iko, ukishatwanga unabandika jikoni, unachukua majani ya ufuta yale yaliyochomwa moto, jivu lake lile unaweka na maji kwenye chujio. Ukitoa hapo tayari yale maji yake ndo magadi, yani tunaita nyumbani kule mangilika.
Masumbuko leo kula ingo.
Ndio maana nakuangalia tu hapa ujue.
Asile tena alienda kwa bibi yake kule.
Kwa sababu hapo ndo inabidi unachukua somo unanipikia siku, yani mimi na enjoy.
Mbona hujawahi kuniambia?
Ha. Haya mambo ya mama.
Vipi?
Ah, safi mama.
Umeshindaje?
Kwema kabisa, tunashukuru Mungu.
Nenda shamba katizame tizame vindizi huko, si unajua tena.
Vizuri. Ila kuna jambo fulani hivi linanisumbua kichwa, kwa nikaona ngoja tu nije hapa kwa mama ili tuweze kupata ushauri kidogo, maana watu waga wasemaga mkubwa dawa.
Sana.
Sasa siwezi kukutupa mama yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije hapa ili tuweze kushauriana. Mama, ujue maisha kwa upande wangu yanazidi kuwa magumu mpaka mimi nashindwa kuelewa nifanyaje.
Lakini mume wangu, unaonaje nirudi kwanza nyumbani?
Kurudi nyumbani?
Maana wewe maisha yako yamekuwa magumu. Bora rudi kwanza nyumbani, afu ukishakuwa vizuri utaniambia, nitarudi tuendelee kuishi. Si ndio mama?
Hapana, mimi sina uamuzi yoyote. Mimi namsikiza huyo mwenzio, ataloamua ndo hilo hilo. Mimi siwezi nikaamua chochote.
Kurudi nyumbani?
Jamaa, mimi ngoja kwanza nikatwange twange, nipe kisamvu.
Sikubaliani na hilo.
Kwa nini mume wangu?
Sasa ina maana kwa nini urudi nyumbani?
Sasa mume wangu, hebu fikiria kama jana mimi na tumelala na njaa, eh? Si bora rudi nyumbani kwanza, maisha yako yakishakuwa vizuri, mimi nitarudi tuendelee kuishi.
Kwa hiyo kulala na njaa kwa jana tu ndio ikusababishe wewe kuweza kutaka kurudi nyumbani, si ndio?
Kabisa.
Mimi sikubaliani na hilo.
Bwana alikuwa anakutania. Uangalie ndevu zake kama beberu.
Hayo matani mengine tutatoana roho.
Wewe utaniwi?
Kwa mfalme alikuwa na mambo kama haya. Kwa akabidi vijana waandamane katika kijiji. Akasema bwana, sisi hatuwezi kukubali. Kwa nini kila tukipelekwa na binti yake tutaka kuolewa, eti tunataka tumuoe, eti atakuolewa, sorry. Tunataka tumuoe binti yako, yule mfalme anazingua. Kumbe alikuwa anataka mwanaume shupavu, shujaa ambaye anaweza kufanya nini? Kumiliki ufalme kipindi yeye akifa. Sasa ikatokea siku zimeenda, siku zimeenda. Sasa wale akawaambia, nawapa mtihani mmoja. Ingieni msituni mkanitafuta. Atakayeleta ngozi ya simba au kichwa cha simba, mimi nitafanya nini? Bidada. Bidada.
Na macho kufanya mazoezi siku moja. Hiyo moja, mbili.
Na siku hizi wajifunza kubondia mwanangu.
Kisi vipi?
Aise, niambie kama kawaida.
Shwari. Kama kawaida mambo yakoje?
Shemeji niambie.
Safi, karibu chef.
Karibu sana.
Kama kawaida. Haya. Naona siku hizi mwanangu unajifunza ubondia.
Unajua bwana vita dhidi ya maisha. Aisee ni vita moja ngumu sana, kwa hiyo lazima uifanyie mazoezi.
Kwa vita ya kupigana sasa hivi.
Maisha nayo ni vita.
Bwana, da.
Bwana.
Sasa sikia mwanangu. Da, nilikuwa na wazo. Nimepita pande za wanapahitaji pale maeneo ya mnadani pale.
Mnadani ndio ndio.
Nimekuta kuna complaint za watu wengi, mwana hawa wanachunga ng'ombe, wengine wanasimamia kule wanakouza, wengine wako kwenye zile sehemu wanachinja na wanachinja na kuuza yani nyama.
Ndio.
Wakati mtu kwa mfano katoka kuna nini? Katoka kununua ng'ombe kashamaliza. Sasa amerudi anapumzika pale, wanauza za nyama nini.
Ndio ndio.
Kule tukijichanganya kule ndio tukapata kazi juu. Tukapata kazi na tutapata hela.
Aha.
Yani kule masuala hata kuchunga chunga hivi kote ilikuwa imekaa vizuri. Hata nikienda kuchunga mwanangu ni bora tupate hela kuliko tukaa bure.
Sikiliza Chris. Mimi ninalo wazo hapa. Twende gereji.
Sasa gereji una mwenyeji gereji huko?
Yupo kule jamaa. Tukimwelekeza atatupeleka mpaka kwa yule jamaa, tutafanya kazi gereji. Kulikuwa na hayo mambo ya kuchunga ng'ombe. Mimi aisee. Ng'ombe. Kuchunga hapana.
Kwa nini hapana? Unakataa kuchunga ng'ombe, hebu angalia maisha jinsi yalivyokuwa magumu mume wangu, afu unakataa kazi.
Sasa mwanangu unajua sawa swala la gereji sawa, lakini iko vizuri tungefanya yani kule, kwa sababu kule nilipofika nimeenda mazingira yale pale mpaka mwenyewe nikapenda mazingira yale. Yaani hawa wako sehemu hii, hawa wako sehemu hii, complain ya watu kibao, umeona? Pale nikafika mahali nikakaa nikashika kichwa mwanangu, nikaa naangalia da. Angalia wengine wanafanyia ofisi tuko tu hatuna kazi. Mimi mpaka leo ikaniuma mwanangu.
Bado hatujafeli. Hem, twende gereji.
Sawa sawa.
Mungu atajalia tu. Mimi naamini sisi ni wapambanaji.
Basi poa, mimi shemeji nataka niwaache kidogo.
Nafika.
Ah, wewe chakula chako naona nitakula siku nyingine.
Yaani kila siku ukija ndio hivyo hivyo.
Ah, wewe usione kama mimi nikija nikataa chakula chako. Yaani mimi na wenzako mipango mingi sasa hivi naona kichwa ndio kinapata moto. Umeona?
Mambo mengi huyu shemeji yako.
Ila sio mbaya mwanangu, ila unishtue mapema basi.
Hamna shida.
Basi poa.
Poa poa bwana.
Yo.
Chris.
Ah, yote fresh shemeji yangu.
Poa poa. Unajua Chris rafiki yangu sana. Alafu kila akija huwaga anakujaga na wazo na kujadili juu ya maisha.
Mbona una kuchunga ng'ombe umekataa?
Ng'ombe mimi namuogopa ujue.
Mbona nyama yake unakula?
Si kwa sababu iko kwenye bakuli. Ikiwepo kwenye bakuli hamna shida, lakini sio kwa mchunga vile alivyo.
Kwani vile ilivyo kimchunga na nini?
Hivyo wife, wewe unanipenda kweli?
Sikupende kwa nini ningekuwa hapa mpaka jana nimelala njaa bado niko mpaka sasa hivi.
Ah, poa poa. Haya.
Dada, samahani, nikuulize kitu.
Niulize mdogo wangu.
Una siku mbili hujaenda kwenye biashara, kwani
Kweli mdogo wangu, na siku mbili sijatokea kwenye biashara.
tatizo nini? Si unajua si tupo wenyewe, alafu bila kufanya biashara tutaishi kweli?
Tatizo sasa hivi biashara imekuwa ngumu.
Ni kawaida tu, kwani mwanzo ulifanyaje alafu utashindaje sasa hivi?
Mwanzo biashara nilikuwa nafanya kama kawaida, ila sasa hivi biashara imekuwa ngumu. Ila nimegundua pale ninapofanya biashara kuna jirani naye pale pale anafanya biashara ya samaki kama ya kwangu.
Kwa hiyo unahisi umeoga?
Hapana, sijalogwa mdogo wangu.
Yeah.
Yaani nilichogundua mimi, yule mwenzangu yeye anauza samaki wale wakubwa wakubwa wale, sangala, sato, yale makambale. Kwa sababu na mimi nishajizoeaga biashara yangu na nilikuwa naenda feri nachukuaga vile vidagaa mchele vile vidogodogo. Kwa hiyo sasa hivi wateja wote wamekimbilia huko kwenye samaki mibonge mibonge mdogo wangu.
Kwa hiyo utaishije na unajua tupo wenyewe mwenyewe na kutegemea wewe itakuwaje?
Mungu atajalia mdogo wangu, kwa sababu kuna biashara nimeifikiria nataka niifanye, ila nikishapata msingi tu ndo nataka nianze hiyo biashara.
Unaweza ukaniambia ni biashara gani?
Na yeye naweza nikakwambia kwa sababu ni ndugu yangu, nitakwambia.
Niambie. Wow, ni idea nzuri.
Umeona?
Ya, ila najua si tumepitia masuala ya business. Hiyo biashara naona kama ungekuwa na msingi ya kama milioni 1.5 ingekuwa vizuri.
Sawa mdogo wangu, yani tuombe Mungu. Yaani Mungu akijalia hiyo milioni 1.5. Tapambana, maisha yatafanyaje?
Ya time.
Yataenda. Si unajua mimi dada yako mpambanaji?
Ya, ila sija kuchukua nyumba.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani hata siku moja.
Okay, poa.
Kiwango. Kiwango.
Eh.
Ah. Kumbe uko hapo.
Umenishtua. Ulivyoniita utafikiri niko mbali.
Ah, mimi sikujua kama uko hapo.
Kwani hujaniona?
Eh.
Ah, niambie Mungu.
Ah, safi. Sasa mimi ndo natoka hivyo naelekea kazini.
Unaenda wapi mbona hujanipa ratiba kama unatoka?
Sasa unafikiri sipotoka nakuaje? Ndio nakuaga hivyo.
Haya, kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki uko uendako.
Haya, poa.
Haya, kila la heri.
Haya, na wewe baki salama.
Haya, poa.
Haya, poa.
Salimia shemeji.
Haya.
Wako wapi watu wazembe wazembe hawa? Wewe Masumbuko. Masumbuko.
Naomba.
Unafanya nini bana huko wewe? Nini unafanya kule?
Nilikuwa naweka mazingira sawa.
Mazingira gani safi? Wewe muda wote umekaa tumezunguruka. Chukua ndoo, nenda kasafishe choo kule.
Sawa sawa.
Changamsha.
Sawa.
Wewe Chris. Nani anaitwa nani mtoto ananichanganya? Chris. Wewe Chris. Changamsha basi wewe.
Naam bosi.
Unafanya kazi gani kule?
Ni siku amalizia kufagia kwa.
Umeweza kufikia kitu gani bwana? Muda umeisha huu. Unafagia wapi?
Bosi, humu hata maji yenyewe hamna.
Usiniulize mimi maji yako wapi, sawa? Tafuta maji alipo, nenda kadeki chooni.
Ndio bosi.
Muda wote hii ndio mida ya kuondoka. Hebu leta kopo ile. Na kitu nikuagizie fast, fanya haraka. Leta kopo kile pale. Kopo cha nini? Fanya kazi gani? Sasa unasikia?
Eh.
Nenda kwa Mangi hapo. Mwambie nitamletea lake baadaye, sawa?
Eh.
Akuwekee gesi paka hapa, sawa? Mwambie fundi, anaambia niwekee gesi.
Paka hapa. Haya poa.
Changamsha kidogo, fanya haraka. Changamsheni bwana, mida ya kuondoka hii nini? Mnafanya nini bwana?
Vurugano sasa hizi bwana, watoto bwana, watoto mayai bwana hawa. Sasa kabisa kuwaona kwenye gereji yangu. Na watanyoka tu mwaka huu.
Unajua dadangu, unaniumiza kichwa sana kama hujui.
Kwa nini?
Kwa sababu umekuwa ni mtu wa kunizungusha zungusha, yani kila nikikutana na wewe, nikijaribu kuongea na wewe, mara nina kazi, mara niko hivi. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nakuzungusha na nini sasa?
Mi tangu muda gani nakwambia dadangu kwamba nina maongezi na wewe, alafu unakuwa ni mtu wa kunizungusha zungusha. Kwa nini?
Kwani hujui kama mimi mke wa mtu?
Mke wa mtu. Okay, sikia, mke wa mtu hainipi pressure kwa sababu mi najua jinsi gani ya kufanya. Lakini dadangu, nakuhurumia sana na hii ndoa kwa sababu mimi nakupenda, na kama nakupenda siwezi nikakuacha unaoteseka na mzigo muda wote. Naomba ungefanya mpango ukanigia namba ya simu ili baadaye tuongee vizuri kama hautojali.
Sina hata simu.
Ah, dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Wanasema namba ya simu sio kwamba ukinipa kuwa tayari umenikubalia, hapana. Tunaweza kuongea mengine mengi na inawezekana ukawa na shida ukaniomba vitu vingine kupitia hiyo hiyo simu. Sio tutajali mapenzi tu, ila naomba namba ya simu itakuwa vizuri zaidi dadangu, nakuomba.
Sina simu, labda nipe namba yako afu ndio mimi nikutafute wewe.
Sasa namba yangu wewe utaandika wapi? Si bora wewe unipe namba ya simu, mbona unanifanyia hivyo? Lakini nitajie ya kwako basi, kwa sababu hata ukinipa namba ya simu sio kwamba umenikubalia. Hapana, unaweza tukaongea vitu vingine, hata ukawa na shida ukaniomba msaada kupitia namba ya simu, sio mbaya. Naomba nigie namba ya simu.
Naandika
Ndio.
07
07.
0718.
Sijui ukanipa namba ya gari.
Nakupa ukweli.
07
18
18 84 15 69.
84 15 69.
Ni yenyewe?
Yenyewe.
Sasa sikia basi, kupiga mwisho saa ngapi kwanza? Au kutafuta mwisho saa ngapi?
Mwisho saa 12.
Kupiga meseji.
Vote vote.
Poa.
Chris, mimi naona hii kazi inanishinda sasa.
Sasa nakushinda kivipi ndugu yangu? Unajua tufika kwamba sasa hivi si ndo afadhali tunafanya kazi eh? Tuvumilie.
Kwa sababu unajua tangia tumekuja tunapewa kazi ambayo ni tofauti kabisa, tofauti na gereji. Gereji mimi najua kutengeneza magari, kutengeneza hivyo, kushika spana na vitu vingine. Lakini unafika hapa unaambiwa ni deki. Kama jana mimi mwenyewe umeona pale, nimeenda kuchota maji, nimeenda kudeki choo. Umeona? Unafika hapa mara unaambiwa sio fagia uwanja.
Ah. Sasa wewe afadhali toka adekishwa choo mwanangu. Mimi niulize kilichonikuta kwenye jamaa kanituma nenda kanunue gesi.
Alafu
Kanituma kwa mangi. Baba, hey. Kwanza jamaa kaiko bonge la tusi alihadisiki.
huyo mangi.
Eh. Uliona wapi gesi kanunuliwa kwenye kikopo? Basi ibidi nirudi na kuja jamaa namwambia anacheka tu.
Yaani kumbe inawezekana kabisa gesi hauwezi kupima kwenye kikopo.
Sio utapimaje baba? Oh.
Kwa hiyo akakutuma wewe, yani kama vile
Kimenuka.
Ah, changamsheni. Mida isiyo hii tena. Faster basi. Hao wengine wako wapi vyo siwaoni wawili?
sisi hapa tumekuja.
Sasa wenzenu wanafanya kazi za mwisho mwisho, nyinyi mmekaa tu kule. Yaani mmeamua kukaa tu, mmeamua kukaa tu eh.
Hatukuwa tunakaa tu, kuna shughuli tulikuwa tunafanya.
Shughuli gani mmekaa tu kwenye gari bovu, kuna wenzenu wanahangaika huku. Sikilizeni. Leo kidogo mazingira hayajaenda vizuri, sawa? Kwa hiyo waini kwa nyumbani, sawa? Asubuhi mapema uwepo hapa.
Sawa.
Na wewe ukiwahi kurudi asubuhi, utaendelea shughuli yako ile, sawa?
Sawa. Haya.
Utafanya jukumu lako lile la choo kwanza, utasafisha choo dogo. Wewe utafagia fagia uwanja huu. Malizia ile kazi ile mlioiacha pale, sawa? Vijana, tunaona kesho.
Unajua leo ni siku ya tofauti sana kwangu kwa sababu sikutarajia kama wewe ungekuwa na mimi muda kama huu na tungekuwa kama hivi tulivyokuwa. Hivi kwa nini ulikuwa yani unaniumiza kichwa, unanichanganya changanya? Kwa nini?
Naogopa mume wangu.
Kwani mume wako nani atamwambia?
Hata tulivyokaa hapa, ona watu walivyokuwepo hapa. Sasa tutakuja tamwona atamwambia.
Ah, wewe washamba washamba, wewe wanaona nini bana? Wanafikiri kwani hapa sisi tumekuja kuna nani? Kunywa supu? Nani anajua kwamba mimi na wewe ndio tunajua kwamba mimi na wewe tuna kitu fulani, ila watu wanaotuangalia kama wateja wa kawaida. Kula mama, kula. Nikuulize swali la kizushi. Jamaa ashawahi kukutoa siku moja? Subiri. Wow. Yes. Kula. Unaona mi kila nikitafakari najua ulikuwa vipati vizuri kwa mume wako.
Mimi nimeshiba bwana, tuondoke.
Tuondoke. Sasa umeshiba, supu yenyewe ndio hivyo. Okay, tufanye kitu kimoja. Kwa hiyo tunafanya hizi.
Mimi nataka niondoke tu, yaani tuondoke tu hapa, tutawasiliana siku nyingine. Si unajua muda umezidi kwenda.
Oh, okay. Lakini sasa hiyo baadaye tukiwasiliana tukutane hapa. Kuna sehemu nitakwambia.
Halo. Niambie sasa. Mimi niko nyuma hapa. Masiala.
Anjo. Queen! Queen! Fanya haraka bwana, mbona unachelewa? Yaani wewe masaa yote tu unajiandaa unafanya, yaani unajiandaa tu masaa yote tu unafanya kazi ya kujiandaa. Umeanza kuoga wewe, umetoka, unavaa, nimeenda nimeoga mimi, nimevaa, yaani toka saa hizo tu bado uko ndani tu, sio unafanya nini?
Dada, nilikuwa namalizia kubana nywele, siali tuondoke.
Wewe ndio?
Kwa hiyo msema tunatoka.
Saa 10 saa hizi mimi na waifu zangu vikoba.
Asitakuwaje wakati umesema tunatoka?
Yaani wewe unatakiwa unisubiri mimi mpaka nirudi zangu vikoba.
Ah.
Ingia ndani, bandika maharage. Tena yani uangalie maharage ya hivi, sio kama ile juzi ulivyobandika. Maharage kama karanga vile. Ndio nakwambia wewe usikasirike na kwanza yani kwanza usinikasirikie mimi. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Yaani kwanza sasa hivi ungejua kichwa changu kilivyovuruga wewe Queen. Yaani uingie tu ndani.
Sawa, napika.
Ehe, nenda kabandike maharage vizuri, sio unafanya kazi muda wote, fanya kazi ya kuchati tu kwenye simu, muda wote fanya kazi ya kuchati.
Sawa, napika.
Ila unakuwa.
Sio mchezo. Kabla ya yote nakupongeza. Sikutegemea kabisa. Mziki mnene kiasi hichi. Sasa ukapata hata supu. Alafu mambo mengine yote tutawasiliana kwenye simu, sawa? Nimefurahi mziki wako.
Ha! Mke wangu. Haya yameanza lini? Ha! Ya be. Hata Mungu siwezi nikakubali. Sababu ningekuua mimi. Mke wangu ndio kunifanyia vitendo kama hivi. Mke wangu nimekosea nini mimi? Eh? Yaani kabisa kabisa hapo una aibu unamleta nyumbani kwangu mimi. Ha!
Hizo nguvu zako ambazo unatumia kumfukuza huyo jamaa, ungezitumia ndani. Upo eh? Una kazi, una hela, una chochote, afu bado unatumia nguvu zako kumfukuza mtu. Sasa hizo nguvu ambazo unataka kuzitumia, nenda katafute kazi, katafute pesa afu niletee hapa mimi. Yule ndo anayekulisha wewe.
Halo. Mambo. Mi mzima. Sijui wewe. Nimekumisi. Nimekumisi sana. Si unajua tena ni jana sijakuona, nimejiona kama vile nimekaa mwaka mzima. Amna bwana, mimi nakupenda wewe. Wewe ndo wa maisha yangu. Kwani huyu nini? Naweza nikamwacha afu nikaendelea kukaa na wewe. Sasa mimi nisingekupenda ningemwacha mume wangu nikaja kwako. Kwanza najuta sijui kwa nini sijakuona mapema. Kama sitaki. Sitaki. Kumbe unipendi. Nakupenda pia. Usijali, mimi nitamwacha. Mimi si nishakwambia simpendi, nakupenda wewe bwana, naomba unataka kuniuzi. Ndio ni busu. Asante. Mwah. Mwah. Haya bwana, nenda zangu naongea naye na sau mpaka kula. Nilikuwa na njaa, sauti yako tu imenifanya mpaka nimeshiba.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Njoo. Njoo. Nimesikia yote uliokuwa unaongea. Njoo. Wewe unaitwa nakwambia njoo usikii. Mimi njoo.
Mwanangu Masumbuko.
Na mama.
Nilikuwa nasubiri, naona umenipigia simu, sijui kitu gani ulichokuwa nipigia simu, nilikuwa nataka nini sijui. Yaani nilikuwa nina pressure hatari. Nini shida?
Mama, mke wangu.
Mke wako kafanya nini tena Masumbuko?
Ndiyo. Mama, kiukweli sasa hivi hatuna maelewano mazuri baina ya mimi na mke wangu. Naona sasa ameshaanza kuniletea dharau kabisa za wazi wazi. Hata mimi nashindwa kuelewa, sijui kwa sababu ya hali yangu mbaya au la.
Kwa hiyo
Yaani mama, huwezi amini, hadi jana narudi nyumbani, ile sijafika tunasikia anaongea na simu na mtu. Ina maana tayari ameshatengeneza mahusiano na mtu. Nimemsikia kabisa kwa masikio yangu anaongea na simu. Wanapangana waonane wapi sijui vipi. Yaani mama nashindwa hata kuhadisia. Kiukweli inaniuma. Kweli mama nakwambia.
sasa, kwa hiyo umefanyaje? Hujampiga kweli mwanangu Masumbuko?
Ah, mimi sijampiga mama.
Kweli hujampiga?
Sijampiga.
Mwanangu Masumbuko, punguza hasira. Ila mimi nakuomba tu, naomba tu msamehe.
Mama kweli.
Haki kweli tena nakwambia, naomba tu msamehe. Yule ni mkeo.
Hivi nitakuwa na hiyo hali ya uvumilivu tu hivyo mpaka lini mama?
Vumilivu mwanangu, ula mbivu. Yule ni mkeo.
Mama unaongea hivyo huko wewe mbali hapa, lakini ukiwepo pale ana vitimbi vingine vingi. Unaweza kukuta muda mwingine usiku hatulii, yeye ni mtu wa simu tu muda wote anachati tu. Yaani mama, mtu unaangalia unashindwa hata kuelewa ufanye nini.
Pamoja na yote mwanangu, mimi naomba tu msamehe. Sawa, nampenda sana mkwe wangu. Hili ni kosa lake la kwanza kwake. Sawa babangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ah, asante. Nashukuru.
Chris rafiki yangu, ni bora uchungaji wa kanisani kuliko uchungaji wa ng'ombe. Mimi nakuambia ukweli.
Hodi mama. Mama.
Mama. Hivi Masumbuko nimemkuta kweli? Mama. Mama. Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama.
Kwa hiyo uchungaji wa kanisani uko kuliko uchungaji wa ng'ombe.
Ah. Hiyo ni kazi moja ngumu sana, mimi siwezi.
Wewe uwezi nini bwana, sema tuwe cheki mbavu yote hii tunashindwa kujichunga. Ving'ombe tu vile unashindwa tushindwe kuchunga rafiki yangu. Unaanza kuchagua kikazi sijui tukazi tu.
Masumbuko.
Naam.
Masumbuko.
Vipi?
Ungefanya kwanza uende kwanza nyumbani. Maana bi mkubwa hali yake sio nzuri, amezidiwa ise.
Mama. Shit. Chris, ngoja niende nyumbani.
Asote nyumbani tu tunaenda wote.
Mama. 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 We mama. Da. Kapoteza mama.
Masumbuko.
Pole mwanangu.
Mama.
Mama. Mama. Mamangu hayupo tena. Kwa nini mimi?
Nini
Kwa nini mimi Chris?
sio kulaumu. Umeelewa? Sio la kulaumu. Pole. Huo ni mpango wa Mungu ndugu yangu. Usikulaumu.
Kaka Masumbuko usilie sasa.
Basi pole. Pole.
Mama. Mama. Unajua nini rafiki yangu?
Mm.
Mimi hapa nilipo nahisi nimeshapoteza kila kitu.
Kivipi yani unapoteza kila kitu?
Matatizo mengi sana ambayo yamenikuta mpaka mama kupoteza, mpaka kufikia leo hii nahisi nimepoteza kila kitu. Kila kitu. Nimekata tamaa ya maisha.
Ni kweli rafiki yangu Masumbuko, ugumu wa maisha usikukatishe tamaa. Katika duniani kuna vitu vingi ambavyo Mungu aliviweka. Kuna kwenda mbele, kuna kurudi nyuma. Hata ukiangalia vitabu vya Mungu, ukimzungumzia Ayubu, Ayubu alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na mabinti wengi sana, alikuwa na kila kitu katika ulimwengu huu. Ilifika wakati akapoteza kila kitu, lakini baadaye alipata zaidi ya kile kitu. Kwa hiyo jipe moyo juu ya hicho kitu, naamini kwamba itafika siku unaweza ukawa na zaidi ya hicho ulichokipoteza.
Chris, usiniambie hivyo. Mimi ameshanikuta mengi mpaka sasa hivi. Sana sana. Hebu fikiria, mamangu hayupo tena duniani. Hivi itafanyika nini mimi mpaka mamangu nikaweza tena kukua naye? Hilo ndio sababu leo nipelekea mimi kuona nilipopoteza nimepoteza. Mke wangu leo hii pia hayupo, mama yangu hayupo.
Pole rafiki yangu, si kana kwamba mimi nafurahia hii hali, umeelewa? Pole sana, Ila tunakwambia usikate tamaa. Tuzidi kupambana, maisha ni haya haya. Kwa sababu hata ukisema sasa utachukua uamuzi gani?
Sasa kuna haja gani ya kuishi Chris?
Ah, usikate tamaa kihivyo bwana.
Kuna haja gani ya kuishi?
Ndio nakwambia usikate tamaa kihivyo bwana. Wewe unakatia tamaa maisha kabisa, unakatia tamaa eti kuna haja gani ya kuishi? Bwana unanikosea bwana. Tambua mimi ni ndugu yako bwana. Mimi ninachokwambia, jipe moyo. Kuna wakati Mungu anajibu kwa wakati. Sio kihivyo ndugu yangu. Si unanielewa? Hivyo ya ndugu yangu, najua tu kuna wakati Mungu atajibu maombi. Yaani kilio chako anaweza kukuletea zaidi ya hivyo. Wanawake wapo wa kutosha. Mama ni mama tu, umempoteza lakini japo pengo lake haliwezi kuzibika. Tutafanya nini sasa ndugu yangu ukisema eti ona yakatia tamaa maisha? Ndio vibaya ndugu yangu. Umeelewa?
Unajua muda mwingine mimi nafikia kipindi mpaka na walaumu wazazi.
Ah, mno, silaumu.
Kwa nini nakuwa napewa jina la Masumbuko afu ambaye naendana na maisha yangu kila siku ni yale yale mpaka leo hii ananitoa machozi. Hebu angalia Chris.
Basi ndugu yangu, usilie sana wala usihuzunike. Hayo ni ya dunia tu. Kuna wakati yanaisha. Si umeelewa? Yanaisha hayo. Yanaisha ndugu yangu.
Sawa Chris.
Vipi, mbona umekaa peke yako, unaonekana na mawazo, unalia?
Queen, ni story ndefu sana wewe.
Ni matatizo gani hayo?
Queen, ni matatizo mengi tu ya kidunia ndio imenipelekea mimi kukaa hapa na kuwa na mawazo kama hivi. Dunia ina mambo mengi sana. Nawaza sana afu sipate jibu. Au sijui kwa sababu ya jina langu Masumbuko nashindwa kuelewa.
Nani alikupa hilo jina?
Wazazi wangu ndio walionipa jina la Masumbuko. Ni historia ndefu sana juu ya hilo jina. Mama, hivi kwa nini mimi niliitwa Masumbuko?
Mwanangu, story ndefu sana. Kipindi nimepata mimba mimi, baba yako ndo aliamua kutoa hilo jina, azaliwe mtoto wa kike, azaliwe mtoto wa kiume, akaitwa Masumbuko, kwa sababu changamoto kubwa sana tuliopitia katika maisha yetu mwanangu.
Yawezekana kuwa matatizo yote yanatokana na hili jina.
Pole sana, ila usijali, matatizo ni sehemu ya maisha. Mimi naomba tu sasa hivi, yani usikate tamaa, ujipe moyo, na ningependa nikuombe kitu.
Nakusikiliza.
Unaweza ukanioa mimi? Please.
Unajua, nashindwa kuweza kukupa jibu haraka kama hivyo, sababu matatizo yangu ndio yaliyonipelekea mimi kukosa vitu vingi.
Usijali kuhusu
Unawezaje kuhimili katika hivyo vishindo ambavyo wengine wameshindwa?
huo uwezo nao, usijali. Yeah.